Kuweza kunipatia tena kibali ya kuweza kusimama mbele zenu,
I'm so thankful to the Lord for giving me this favor to stand in front of you this morning.
na ninashukuru Mungu vile vile kwa kuwa amenipatia kibali katika mji huu tangu nimeingia,
Also, I'm so thankful to the Lord for the favor that He has given me from when I came to this country.
tangu kuanzia permis ya G1
From my driving license G1
hata kuweza kupata nationalite,
up to my citizenship.
sikwenda mara pili kwa rendezvous. Bwana sifiwe.
I didn't get the chance to go two times for an appointment.
Ninashukuru Mungu sana kwa kupata kibali hiki mbele za Mungu,
I'm so thankful to the Lord for that favor.
na kama vile muda wetu umekwisha kupita,
As our time has pushed up, we won't waste time again.
hatutaenda mbali sana. Kwa majina ninaitwa Lwanda Mungirima,
For my names, I'm called Lwanda Mungilima,
na mie ndiye mtumishi mdogo sana kushinda watumishi wote mahali hapa,
and I'm the youngest among the servants within the house.
na ninashukuru Mungu pia kwa hiyo.
I'm so thankful the Lord because of that.
Na basi kwa siku ya leo hatutaenda mbali sana.
For today, we won't go far.
Ninapenda kwanza tupitie mambo ambayo tumeyasikia siku ambazo zimepita.
I would like just to recapitulate everything that we went through for the past days.
Mchungaji aliposimama mwanzo wa mwezi huu
As the pastor stood for the beginning of the month,
aliongea kwa ajili ya upendo wa jirani,
he spoke about the love of the neighbor
na ametuonyesha sana umuhimu sana kuwa na upendo huu wa kweli
and explained to us the importance of this true love
ambao unaweza kusaidia watu wengine, na upendo hausimame tu kwa ajili ya material,
that can help other people. And don't consider that love because of material only,
lakini ni kuweza kusaidia mtu katika kila hali.
but get the chance to help someone in a situation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ya pili aliyesimama ni ndugu Gadi,
And the second who stood up was the brother Gad.
ambaye neno lake lilinibariki sana,
And I was so blessed by the word that he spoke.
na vile vile nimepata ushuhuda mtu ambaye amebadilishwa kupitia mahubiri ambayo alisimama hapa akihubiri,
And I got a testimony from someone who got transformed because of the preaching that was here.
na ameeleza kwa ajili ya Mwisraeli wa kweli.
And he spoke about the true help.
Ameeleza kwa ajili ya Mwisraeli wa kweli, Myahudi wa kweli,
He spoke about the real Jew.
na akaeleza kwa ajili ya muhimu wa neno la Mungu kukaa ndani mwetu. Bwana asifiwe sana.
And he explained about the importance of the word to stay within us.
Na neno ambalo aliligusa zaidi ni la huyu ndugu ambaye anaitwa Nabii Kijana, ambaye Mungu ametia neno lake ndani mwake, na wakati anamtuma kwenda kupana ujumbe kwa mfalme wa Israeli,
What he touched, it was about the young prophet. The Lord has put his word within him. As he sent him to go give his message to the king of Israel.
na wakati amepana ujumbe, na wakati Mungu amefanya miujiza kupitia ujumbe wake,
After giving the message, then Lord performed miracle through his message.
Biblia inatuambia kama huyu mtumishi alirudia,
The Bible don't tell us about how this man came back.
na katika kuweza kurudi Mungu alimwagiza kwamba sirudi katika njia ambayo alipitia,
When he came back, the Lord hindered him from going back the same way that he came.
lakini hakusikia.
But he didn't listen.
Na wakati amefika njiani, tunasikia nabii mzee
When he arrived on the road, this old prophet, he took him back.
akamrudisha na kuweza kumpatia maneno ambayo Mungu hakumwambia,
He took him back and begged him to use and to eat what the Lord has.
na matokeo yalikuwa mabaya sana kwa ajili ya mtumishi huyu.
And the consequence was so worse.
Bwana tusamehe sana.
Let the Lord forgive us.
Wakristo nafaa tunakesha kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho,
Christian, we are called to watch over our Christian life.
na tunafaa vile vile tunakesha kwa ajili ya neno la Mungu.
And we are called to watch over God's word.
Wakati Mungu anakuambia neno fulani, usiwe pale kuweza kuzubaa, lakini upigane kwa ajili ya kuweza kulichunga ndani mwako, maana katika njia hiyo ndio utapata msaada.
When the Lord tells you something, don't get disturbed. But fight to keep it within you. Through this way that you're going to get God's help.
Na kama hautasikia lile ambalo litakupata wewe mwenyewe utashitua.
And if you won't listen, what will happen for you, you are responsible.
Mungu atusamehe sana na Mungu atukubali.
And God forgive us. And let God accept us.
Bwana sifiwe. Na kwa siku ya leo basi tutaona neno lingine
Praise the Lord. And for today, we're going to talk about another word,
ambalo haliko tofauti tena na neno ambalo ndugu Gadi alitoa,
which is not quite different from what our brother Gad spoke about.
ambayo inasema ya kwamba tutoke katika usingizi.
It says about, get out from your sleep.
Tutoke katika usingizi.
Let us get up from our sleep.
Bwana sifiwe sana.
Praise the Lord.
Sisi sote tunajua usingizi ni nini, na tumehitaji kupata usingizi kwa ajili ya kuweza kusaidia mwili wetu,
All of us, we know very well what means sleep. And we are called to sleep a little bit just to help our flesh.
na usingizi ni muhimu sana katika maisha yetu ya kimwili,
Sleep is very important in our flesh life.
lakini tutaona jinsi usingizi ni mbaya katika maisha ya kiroho, ambao kanisa kwa siku za leo zimekwisha kuwa katika usingizi.
But it's very bad in spiritual life. And the church is nowadays in deep sleep.
Watu wengi wamekwisha kuwa katika usingizi, hatujui kwenye tunatoka na kwenye tunaenda.
Many people are in deep sleep. We are not recognizing where we are coming from and where we are going.
Tunaona mambo tu kama vile kawaida, na hatutaki kuwa makini katika kuweza kulichunga neno la Mungu ndani mwetu,
We consider everything as usual. We don't want to be wise by keeping God's word.
lakini tumelala.
But we are sleeping.
Kanisa linawashuhudia kama tumekwisha kulala.
I can testify you, church, that you are sleeping.
Wacha tusome neno la Mungu basi.
Let us read the word.
Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
We can read the book of First King.
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3.
First King chapter 3.
Napenda ndugu msomee Na katika Kiswahili yetu ya Zaire ndio tunasikia zaidi rahisi. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa 22 hadi 27.
Let the one who has the Swahili version can read. The Congolese Swahili version can read for us First King chapter 3,
Mstari wa 22, 22 hadi 27.
from verse 22 up to 27.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 12, 22 mpaka 27 katika jina la Yesu.
Asante.
Na mwanamke yule wa pili alisema, sivyo, lakini mtoto wangu ndiye mwenye uhai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake alisema vivyo, lakini mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Kisha vivyo wakabishana mbele ya mfalme. Kisha mfalme akasema, mmoja anasema mtoto huyu aliye hai ni wangu, naye aliyekufa ni wako. Na mwingine anasema sivyo, lakini mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Naye mfalme akasema, muniletee upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, kata mtoto aliye hai vipande viwili na mumupe huyu nusu na huyu nusu. Pale pale mwanamke aliye mama ya mtoto aliye hai akamwambia mfalme, kwa sababu ndani yake aliona mtoto wake kwa huruma, akasema, Ee Bwana wangu, umupe huyu mtoto aliye hai, wala usiue mtoto kamwe. Lakini yule mwingine alisema, asiwe wangu wala wako, akatwe.
Amen.
27.
Asante.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mumupe yule mtoto aliye hai, maana yeye ni mama yake.
Thank you.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Tunasikia habari ya mama huyu, wa mama wawili hawa.
We heard the news about these two ladies.
Tunasikia kwamba walikuwa katika nyumba moja.
They were living in the same house.
Kama unaweza soma passage yote ile.
If you can read the whole chapter,
Hawa mama wawili walikuwa ni marafiki.
they were friends.
Biblia inasema kwamba walikuwa makahaba.
The Bible said they were prostitutes.
Sijui kama wakati ule nako rent ilikuwa iko nguvu sana.
I don't know if those days the rent was so high.
Na wamepatana kuweza kubaki katika nyumba moja.
And they condemned themselves to stay in the same house.
Na wakati wamebaki katika nyumba moja, tunasikia mama wawili hawa walikuwa na watoto.
And they were living in the same house. They had children.
Kila mmoja alikuwa na mtoto wake.
Every one of them has her own child.
Wamama tunajua jinsi gani mtu anapendaka mtoto.
As you are ladies, you know really how they love children.
Na wakati wamekuwa na watoto, kila mmoja alimchunga.
As they had children, everyone was taking care of her own children.
Lakini tunasikia kama vile maandiko yamesema, ilipokuwa wakati wa usiku, kuko mama mmoja ambaye alikuwa careless.
But as the scripture says, during the night, there was a lady, she was careless.
Huyu mama hakukuwa kabisa na utaratibu mzuri wa kuweza kuchunga mtoto.
She was not wise in taking care of her child.
Na wakati akilala, wakati wa usiku, Biblia inasema ya kwamba mmoja alimlalia mtoto wake.
As she was sleeping during the night, the Bible says she slept over her child.
Na wakati amemlalia mtoto huyu, mtoto huyu uhai ukamtoka.
And she slept over her child. And that child died.
Bwana tusamehe sana.
May the Lord forgive us.
Na wakati amekwisha kulala, amekwisha kukufa mtoto huyu, tunasikia kwamba alisimama usiku huo.
After the child has passed away, she stood up along the night.
Alisimama polepole na ameenda chungulia kwa mtoto wa mwenzake.
She stood up slow. And she went and checked the child of the other lady.
Anaona mtoto huyu yuko analala.
And the child was alive.
Na anakamata mtoto wake ambaye amekufa tayari.
And she took the child who was already there.
Anakamata mtoto ambaye amekufa tayari.
And she took the dead baby.
Na anambadilisha na kumpatia mtoto wa mwenzake.
And she changed with the one who's still alive.
Anasema ya kwamba anapenda mtoto ambaye yuko hai.
And she said that she really wants the one who is still alive.
Na yeye amekwisha kulalia mtoto wake, amekwisha kukufa.
While she has already killed her own.
Bwana tusamehe sana kanisa.
And the Lord forgive us, church.
Na wakati amefikia mahali hapa, tunasikia kwamba mama huyu ambaye alikuwa mtoto wake alikuwa hai,
When she reached up to this point, and we heard that this lady who is the live child,
wakati anaenda kulamuka asubuhi na anaona ya kwamba mtoto ambaye yuko pembeni yake amekufa,
when she woke up in the morning, and she found out the dead baby was beside her,
hapo hakujua kama ni mtoto wake.
she didn't recognize that it was her baby.
Alikuwa mbele na confusion.
She was kind of confused.
Ni wakati ambaye amelamuka, wakati mtu angali analamuka, saa zingine anakuwa na confusion.
But when she woke up, you know, when you are waking up, maybe she was confused.
Unaweza ona vitu kama haliko vizuri, vitu ambavyo unaona.
Sometimes you cannot see clearly.
Unaweza ona kopo, unaweza sema ni sahani.
You can see a cup. Maybe you think it's
Hiyo ni hatua ya usingizi, na hiyo iko normali katika maisha yetu ya kimwili.
That's the fact of the sleep. It's normal with the human.
Na hata mama huyu wakati amelamuka hakukuwa na precision kama ni mtoto wake kweli kweli.
When this lady came, she was confused, you know, it was her little baby.
Alijua kama ni mtoto, alijua kama ni mtoto wake tu.
She pretended to be her child.
Wa kwanza ule mama wa pili ambaye mtoto wake alikuwa hai,
The second one, with the baby who was still alive.
na kama mwana mtoto ambaye analala pembeni amekwisha kukufa, huyu ya kwanza aliona kama ni mtoto wake amekufa.
And the sleeping baby was First of all, she found that it was her baby.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help her.
Lakini Biblia inasema kusoma hapo hapo chini.
If you can go through the scripture,
Sijui kama kwa mtu mwana version française anaweza kusoma ile maneno tafuta maana kama ule pale.
I don't know if there is anyone with the French version.
Katika mstari wa 11, napenda mtu yule Francais anisomee ile mstari wa 11.
Someone with the French version to verse 21.
Tusikie mama ambaye alikuwa mtoto wake wa hai ambaye alimuona kwanza karibu alifanya kwa karibu mtumishi.
La Bible dit, le matin, je me suis levé pour allaiter mon fils. Et voici qu'il était mort. Je l'ai regardé attentivement le matin. Et voici que ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help.
Francais anasema kwamba aliangalia attentivement.
The French version said that she checked properly.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help her.
Na ni wakati wa asubuhi ndio ameona kwamba mtoto wake amekwisha kukufa.
It was in the morning. She found out that her baby was dead.
Lakini Biblia inasema ya kwamba aliamka hiyo asubuhi, na wakati anaanza kuchekea sasa, anaangalia kabisa kimakini, anasema hapana, nimedanganywa, mtoto wangu hayuko huyu, mtoto wangu yuko hai, lakini huyu ambaye alikuwa pembeni yangu tayari amekufa.
But the Bible said, when she woke up in the morning, as she started checking the baby, she checked very well. She found out, I messed up. This is not my baby. My baby is alive. The one who is beside me is dead.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakristo tumekuwa na confusion katika maisha yetu ya kiroho.
Our Christian, we are confused in our Christian life.
Wakati mwingine shetani anatubadilishia vitu na hakuna hata wakati wa kuweza kushindana na kama shetani amekwisha kutubadilisha.
Sometimes the devil changes. And you cannot even figure out that the level had already changed.
Ulikuwa kwenye fulani ya kiroho, lakini unaona kama shetani amekwisha kuleta vitu vingine, wewe hauko tayari kuweza kuchekea na kuweza kuangalia kama ni kweli, lakini unaendelea na kulala na hautakuwa na hiyo uamuzi wa kuweza kujua kama ni kweli ule ni uongo.
You was at the level, And you found out that there is different. You are not going to check your spiritual life. You continue to sleep. And you don't get that decision to figure out true or lie.
Lakini mama huyu kweli amenibariki sana, ni kwamba wakati ameangalia kwa makini, ni kwamba wakati amechunguza kwa makini, ndipo amejua kama haiko mtoto wake.
This lady blessed me. When she checked properly,
Na hapo vita ikaanza.
she found that it was not her baby. Now they start problem.
Akaenda kwa mwenzake akasema, hapana, umenidanganya ndugu yangu, umenidanganya, huyu mtoto ni mtoto wako, na mimi nataka unirudishie mtoto wangu ambaye yuko hai.
She went to her brother. She said, you lied to me. You lied to me. This baby is your baby. And I want my baby to be brought back quick.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Unaweza kuwa na magonjwa katika maisha yako, unaweza kuwa na problem katika maisha yako, labda watoto wako wamekushinda nyumbani, uko naongea na watoto wakusikie, unafanya hivi na hivi kitu hakiendeke, hata unaweza kuwa na biashara ambayo hakiendeke, lakini hawezi huko uikale chini upange uone kama kweli mambo yamekuwa kwa namna gani.
Maybe you have a certain sickness in your life. Maybe you have a certain problem. Maybe that stuff at home. You can talk this and not to you. You did this and nothing is working. Maybe your business is not working. You don't have time to sit down and figure out the reason.
Hautaki kujua chanzo cha mambo haya, labda ulilala sana na shetani akafika, amani iko katika nyumba wako, anaibadilisha na problema ya divorce, problema ya sante uko nayo, anafika anabadilisha na tia magonjwa, na wewe haujirendre compte, utasema tu c'est normal, hivi zote siku zote ziko.
And you want to know the reason of that. Maybe you are asleep. And the devil came. You have peace in your marriage. Now you can change the peace with trouble. You have the problem. Now you can change with sickness. And you can't figure out. That's normal. This is the usual day.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini Mungu hatukusudia magonjwa.
But
Mungu ametukusudia tupate sante kwa ya mzuri sana.
our Lord wants us to be healthy.
Anatupatia amani, hatupatie kelele.
He wants us to have peace.
Lakini ni shetani ndio analeta vitu hivyo na anavibadilisha na vifanya kama vile njoo vyetu, lakini haviko vyetu.
He doesn't want us to have trouble. But it comes from the devil and change and pretend to be ours.
Bwana asifiwe sana.
They are not ours.
Mama huyo alikuwa na uwezo wa kuweza kukiri.
This lady was
Ndio tunaona nguvu za kukiri hapo, tunaona puissance ya kukiri.
This is the power of confessing.
Mama alisema hapana, sitaki huyu, haiko mtoto yangu.
I don't want this baby not mine.
Alisema simutaki, haiko mtoto yangu.
I don't want this baby not mine.
Na mpaka habari ikafika kwa mfalme.
And at the end, the news got to the king.
Na wakati wameenda kwa mfalme, mfalme anafika, anaona mama wawili hawa, kila mtu anagombana, kila mtu anasema hiyo ndio wangu.
When it got to the king, the king came. And considered these two ladies. Everyone in their fighting. This one baby is mine.
Ilikuwa challenge sana kwa mfalme.
There's a great challenge to the king.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Lakini Mungu wa mbinguni ambaye anakuwa na uweza, ambaye anafahamisha mtu problema yake, ambaye anafahamisha mtu shida zake, na ambaye anatusaidia katika kuweza kuzitatua, akasaidia mfalme.
But our Heavenly Father, the one who is powerful, he can just help you understand your problem. He can reveal to your problem. He can help us just to overcome. He helped this king.
Tunasikia kwamba hiyo wakati Salomo ndiye alikuwa akiko anapata ufalme, na alikuwa kijana sana ambaye anadharauliwa.
This time, Solomon was the king. And he was too young.
Lakini tunasikia ya kwamba wakati aliingia katika maombi, iko naomba Mungu na akitulia, akikuwa na makini mbele za Mungu, tunasikia kwamba Mungu alimwambia kwamba uniombe kila kitu nataka nitakupatia.
But we heard her. When he went to pray, he was praying. He was just quiet. He was praying. The Lord told him, ask from me everything that you want.
Na wakati Salomo ameomba hivi, hakupenda kuomba vitu vya mzuri mzuri sana, lakini Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimpatia hekima, na hekima hii ikafika kwa kiwango hiki katika problemu hii ambayo tumesoma hapa.
When he was praying, he didn't want to ask for good things. But the Bible says, the Lord gave to him wisdom. And this wisdom, it was now acting at this time of this trouble.
Wanamletea challenge hii mbele zake.
Now he was presenting this challenge.
Sijui kama ingelikuwa ungeliamua namna gani.
I don't know if it was you what to say.
Sijui wewe ungeliona ule mama wa mzuri ambaye analia sana, ambaye anajipiga piga chini, na ungesema tu wale huyu ndio mtoto wako.
Maybe you got to say the good lady. She's crying a lot. She's crying a lot. Ah, this is your baby.
Wewe ambao unalia sana huyu mtoto wako.
As you are crying a lot, this is your baby.
Lakini mfalme hakufanya hivyo.
But he did not just let the Lord help us.
Bwana tusaidie sana. Watumishi ambao tunakuwa na jijima mzuri katika maisha yetu ya kiroho, inafaa tunakuwa tunakamata jijima za mzuri.
Servants, we are called to have a wise judgment. Must have a wise judgment.
Na wakati mbele ya kukamata jijima, inafaa tunaikala mbele za Mungu hata tunaomba.
Before you you're supposed to sit in front of the Father.
Wakati unataka kukamata decision fulani katika maisha yako ya kiroho, inafaa unaikala kabisa unauliza Mungu mzuri mzuri.
Before you take a certain spiritual decision, you're supposed to ask really the Lord.
Na Mungu ambaye anaongoza, Mungu ambaye anakuwa na hekima, ninajua wakati unakutana na problemu kama hii, atakujulisha kitu cha kufanya.
And the Lord who guides, the one who gives wisdom. When you meet a problem, he reveals to you what to do.
Bwana tusaidie sana. Wamama hao wanakuja mbele za mfalme wakilia sana, lakini mama huyu ambaye akilia sana, mfalme anauliza, muniletee sasa mpanga, juu muniletee mpanga.
These two ladies presented, they were crying. But the one who was crying, now the king asked, bring me a machete.
Kila mtu analeta kama mtoto ni wake.
Everyone is complaining about this baby.
Huyu mtoto tuko na mgabula mara pili, kila mmoja tena na kipande.
Now we have to share this baby. Everyone take a part.
Hili jambo linafanyika katika ulimwengu.
I don't know if this thing can happen in the world.
Bwana sifiwe. Jambo la namna hii linafanyika katika ulimwengu, lakini mfalme akatafuta kulifanya kwa juu ya nini?
I don't know if it can happen in the world. But this king pretended to do it. Why?
Hawa wale walikuwa wakigombania mtoto, na wakati wamegombania mtoto huyu, na wakati mfalme anasema kwamba wamgaule ule mama ambaye mtoto wake alikufa, ule mama ambaye mtoto wake alilalia mtoto wake akakufa, alikuwa kwanza kusema ndio, msihurumie ule mtoto, msihurumie ule mtoto, mumukate mara pili, omwe sote tumugose.
They were fighting about this baby. And they're fighting about the baby. When the king said that they have to divide the baby, the one who with the dead baby, the one who slept over with her baby, she was the one to say yes. Don't forgive the baby. Divide the baby.
Bwana tusaidie sana.
So that all of us may miss him.
Mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, kanisa tumekwisha kulala, tumekuwa watumishi, tumeitwa na Mungu na tunajidai kutumika kazi ya Mungu, lakini wakati mwingine hatuna huruma na huduma ambayo Mungu ametupatia.
Servants of the Lord. Servants of the Lord. Church, we are sleeping. Now we are servants. We have been called by the Lord. And you pretend to serve him. Most of the time, we don't have mercy about
Hatuna huruma kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ametupatia.
we don't have mercy about the ministry that the Lord has given us.
Wakati unakutana na jambo fulani, unapenda huduma hiyo hata uiangushe.
When you meet something, you are going to drop out the ministry.
Haupendi kuhesabu magumu ambayo umepitia, haupendi kuhesabu shida ambayo umepitia mbele Mungu akufanye kuwa mtumishi.
You are trying to count the one you went through. You are counting the one you went through before you become a servant.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Na umekuwa na shida kama huyu mwanamke, hakukuwa na huruma na mtoto huyo, akapenda tu amuue.
And you get the son of judgment like this lady. She didn't have mercy about the baby. She wanted to kill the baby.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help her.
Lakini mama huyu ambaye mtoto wake alikuwa yeye alikuwa ni mtoto yake, akasema ndio, mimi sipendi mtoto huyu mumuue.
But the lady with the live baby, she said, yes, I don't want the baby to die.
Huyu mama ambaye anadai kuwa ni mtoto wake na siku si mtoto yake, omba sikumupatie naye.
And she pretended that the baby is her. Okay, let her get the baby.
Kuna saa tu siku moja nitamtembeleaka na siku moja tu nitamuonaga tena.
I think one day I'll be visiting her. And I still want that baby one day.
Ona mama ambaye anakuwa na roho ya upendo.
This lady has a heart of love.
Ona mama ambaye anakuwa na roho ya huruma.
She had a heart of mercy.
Na tunahitaji kuwa na watu kama hii katika kanisa.
We are called people like this in the church.
Watu ambao wanahurumia huduma za wengine.
They forgive, have mercy.
Watu ambao wanahurumia huduma za wengine na kuzicochelea kwamba zipate kuendelea.
They have mercy upon other people's calling so that they may go and forth.
Lakini tusisonge songe, Bwana tusaidie sana.
But don't just hinder them from Spanish.
Tusisonge huduma za wengine, lakini tuzisaidie.
Don't hinder other people, but help them to go ahead.
Tuzipatie tena nyingine chance.
And give them another chance.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Na kanisa tunafaa tunakesha kwa ajili ya jambo lile.
And church, you are supposed to watch over.
Mungu atuwezeshe kabisa.
God, the Lord must strengthen us.
Kwa kuwa Ukristo wa siku za leo umekuwa mgumu sana.
The Christianity today is now so hard.
Umekuwa mgumu sana.
So hard.
Watu wamekwisha kulala.
People are sleeping.
Kama Biblia inatuambia, hatukeshe kwa ajili ya maisha na huduma ambazo Mungu ametupatia.
As the Bible says, we are not watching over the calling.
Tumepata muda kwanza kukesha mambo mengine.
We are watching over the things.
Tumepata muda kukesha makonto zetu bagezi zisikuwa mamwe quelque chose.
We have time to watch over our bank accounts.
Tumekesha kwa ajili ya manyumba zetu ili kwamba tupate mortgage.
We are watching over our houses.
Lakini kwa ajili ya huduma hatupate muda wa kuweza kukesha.
But we are not going to watch over our calling.
Lakini Biblia inasema ya kwamba tumefika kwa muda Sana ambayo kila mtu anapaswa kuishi kwa ajili ya maisha yake ya kiroho,
The Bible says Now this is a hard time. Everyone is going to watch over his spiritual life because it's hard time.
kwa kuwa muda ni mbaya sana. Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Mungu atusaidie kabisa.
The Lord help us.
Na wakati tunaanza kusoma tena, Mathayo.
If we can read, let us read the book of Matthew.
Tusome Mathayo pale sura 13 mstari wa 15 mpaka 16.
Matthew 13:25 up to 26.
Mathayo 13 mstari wa 25 hadi 16.
Matthew 13:25.
Tusikie jinsi neno la Mungu linatuambia kwa ajili ya usingizi.
Je vais lire en français au nom de Jésus.
Amen.
Mais pendant que les gens dormaient, son ennemi vint,
Wakati watu walikuwa wakilala, alafu adui akakuja.
sema des l'ivraie au milieu des blés et s'en alla.
Alayo naye akapanda magugu miongoni mwa ngano na akaondoka zake.
Lorsque le blé eut poussé en herbe
Wakati ngano yameota, ikiota kwa majani
et donné du fruit, l'ivraie parut aussi.
na ikitoa matunda,
Amen.
hapo ngao pia ikajidhihirisha. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikia habari ya mpandaji.
Now the news about the farmer.
Huyu mpandaji wakati ameenda kupanda alipanda mbegu za mzuri.
This one was a farmer. When he went to sow, he sowed very good.
Na wakati amepanda mbegu za mzuri, tunasikia kwamba adui amefika.
As he sowed good seeds. And now the enemy came.
Na wakati huyu adui amefika, ameenda panda mbegu za mubaya, yaani ni magugu.
When the enemy came, now he starts sowing bad seeds. There's bad seed.
Sasa tunajua ngano.
We know the wheat very well.
Ngano ni mbegu ambazo zinatusaidia kupata unga fulani.
It helps us to get flour.
Tunaitumia katika chakula fulani fulani.
And we use it in many kind of food.
Na inatusaidia sana kwa ajili ya maisha yetu ya kimwili.
It's helping us in our life.
Lakini tunasikia ya kwamba wakati mtumishi huyu ameenda panda zile mbegu, tunasikia kwamba adui amekuja.
But we heard that when this gardener went to sow the seed, now the enemy came.
Na alikuja kwa wakati mko specific sana.
And he came up to a specific time.
Tunasikia kwamba alikuja katika usiku, alifika kwa usiku.
He came during the night.
Na akafika kwanza kupanda mbegu mbaya katika shamba lile la ngano.
He came to sow a wrong seed.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Kanisa, mbegu mbaya na mbegu nzuri ziliota pamoja.
Church, the bad seed and the good seed, they grow up together.
Tunasikia kwamba watumishi wakati wanatafuta kwenda kuweza kutosha mbegu hizi mbaya,
When the gardeners went to reap now, the owner of the garden leave them so that they may grow up together.
mwenye shamba alifika na akasema hapana, mziache zioko zikomale pamoja. Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help.
Kwa maana mtumishi alijua kitu kimoja.
He recognized one thing.
Mtumishi alijua kitu kimoja ni kwamba wakati watu watakuwa wanatosha zile mbegu za mubaya, baadaye kunaweza kuwa mtu ambaye atatosha hata mbegu za mzuri.
He recognized one thing. When they remove the bad seed, by mistake they might remove the good one.
Ndio maana akafanya prudence akasema ya kwamba mziache zikomale pamoja.
Then he was so much leave them to grow up together.
Lakini kuna watu siku moja ambazo tutaweza kuzitenganisha.
But one day, we're going to separate them.
Na ni siku gani hiyo basi?
We thought that now the end time, the last day.
Ni hiyo siku ya mwisho ambayo wanapepeta ngano. Ndio tutazua kama hizi ngano za ubaya, hizi mbegu za ubaya, na ndio tutatoa mzuri.
Now we recognize this is a bad one, the good one.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Biblia inasema kwamba ile za mzuri, zile ngano, zile mbegu za ubaya batakamata na kuweza kuzitupa zitaenda katika moto.
The Bible says the bad seeds, they're going to be thrown in the fire.
Lakini neno ambalo napenda tusome hapa, neno ambalo napenda tusikize hapa ni kwa ajili ya usiku.
But I want to read where we can make up. But the night,
Usiku ni wakati ambapo tumelala.
during the night we sleep.
Usiku ni wakati kila mtu anapumzika.
During the night we rest.
Lakini usiku ni wakati ambapo shetani naye amepata wakati kuweza kutembelea watumishi wa Mungu.
The same time the devil had the chance to visit the servant of the Lord.
Na hii si usiku kama wa kimwili ambao tunajua usiku unaingia.
It's not a night like an ordinary night.
Haiko usiku ambao tumejua usiku wa giza.
It's not the night when there is darkness.
Lakini wakati ambapo umekuwa katika madhaifu.
When you are in a weakness,
Udhaifu wako ni wakati wa usiku.
your weakness time is the night.
Ila udhaifu wako ni wakati wa usiku ambapo shetani amekutembelea na kuanza kupanda mbegu mbaya katika maisha yako ya kiroho.
Your weakness time is at night. When the devil can visit you and sow a bad seed in your spiritual life, and you don't know, and you keep sleeping.
Na wewe haujui. Na wewe unabakia ukilala tu. Na hutaki kudetermine kujua mbegu za mubaya ambazo shetani amepasha kupanda ndani mwako.
You don't want to recognize the bad seed that the devil have already sown in you.
Unajua ulikuwa ukifanya huduma nzuri, ulikuwa ukiimba, ulikuwa ukifanya kazi ya kuhubiri, ulikuwa ukitembelea watu, lakini kwa siku hii haujali tena, na umekwisha kudhaifuka na umekwisha kuacha.
Even though you are doing a good ministry, when you are singing, when you are preaching, when you are visiting people, but this day you don't care again. Now you are so weak. Now you have stopped even.
Sijui kulingana na maneno unasikia kwa ajili ya watu, sijui ni kwa ajili ya maisha magumu ambayo unapitia, sijui ni kwa ajili ya kazi za kimwili ambazo unazifanya, na shetani amepitia njia hizo ili kwamba apate udhaifu na mbegu mbaya katika maisha yako.
I don't know, it's because of that you can hear. I don't know if it's because of life life. I don't know if it's because of your job. And the devil has used this way so that you may be weak and you can sow weakness in your life.
Ndio maana unaanza lota ndoto na utakumbuka prende semeni kama uliotaka ndoto.
The reason why you start now. You can get a dream and
Hakuna tena nguvu ya kuweza kujua.
you are so weak to recognize.
Haudiferentie mtoto wako ambaye anakuwa hai, mtoto wako hai na ambaye amekufa.
You can't even recognize the dead baby and the live one.
Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana.
And the Lord help us.
Ni kwamba haujui kutofauti tena mtoto, haujui kutofautisha mtoto wako.
You can't even recognize your own baby.
Lakini wakati ndio huu ambao wa kusimama na kuweza kukataa kazi za shetani.
This is the time that you are going to stand and refuse the devil and everything that he has sown in every seed that he has sown in our life.
Mbegu mbaya ambayo amekwisha kupanda ni moto katika usiku. Mbegu mbaya ambayo ameshapanda katika madhaifu. Njoo wakati wa kuweza Kataa hii, kwani tumeishi wakati mgumu sana.
This is the time to recognize. It's a hard time that we are living.
Tumeishi wakati mgumu sana ambapo kila kitu kimekuwa kibaya sana.
We are living the hard times. Everything is so bad.
Na hata watu, mtu anaweza kuogopa watoto hata mnyumba.
Even sometimes you can fear your children.
Watoto wanapoenda shuleni haujui watapandwa nini hapo wakishafika huko.
When the kids are going to you don't know what I'm going to get from school.
Wakristo hivi ni wakati wa kuanza kulala.
It's not our time to sleep.
Wamama zetu wanaenda katika masoko, wanaenda katika biashara, wanaenda hata wengine katika shuleni, wanakutana watu wengi ambao wanafunza mambo mengi huko.
When ladies are going to do business, others are going to school. They are meeting many kinds of people.
Lakini tusipokesha kiroho,
If you don't watch over,
kama tutaendelea katika usingizi, itakuwa ni masurprise katika manyumba zetu, itakuwa ni masurprise katika vichwa vya watoto wetu.
if you continue to sleep, you'll be surprised in marriages. You'll be surprised in family.
Utaona kama unashtuka mtoto anaanza kukwambia vitu ambavyo wewe mwenyewe utashangaa hata hautaweza kuvifasiria.
Now you'll be astonished when your child will start telling you funny things.
Na hiyo itatokana kwa ajili ya usingizi, kwamba shetani amepanda mbegu, haujali tena na maombi.
Now it comes from your sleep. The devil will come and start sowing seed. You don't care about prayer.
Mbele watoto waende kwa masomo, hauna muda wa kukamata watoto kuweza kuwaombea, hauna muda wa kuweza kukamata watoto, unakusanyisha kwa jioni, unawapatia neno la Mungu.
Before the children go to you don't have time to pray for them. You don't have time. And preach to them the gospel in time.
Lakini shetani atapanda mbegu za mubaya, na hizo mbegu hautapata namna ya kuweza kuziongoa.
But the devil come and sow the bad seed. And you will not be able to take them out.
Bwana tusaidie sana, na wewe pia utakuwa responsible kwa ajili ya usingizi ambao hautaki kulamuka.
And you will be the responsible because of your sleep that you don't want to wake up.
Bwana tuwezeshe sana.
And the Lord strength us.
Bwana tuwezeshe Wakristo.
And the Lord strength us Christians.
Siku hizi siku za hatari sana Wakristo.
These times are hard time.
Mungu atusaidie tuweze kusimama kiroho, tuweze kupigana vita vya kiroho, kwa maana shetani amekwisha kusimama.
And the Lord help us to stand in our spiritual life, to fight a good fight. Because the devil stood up.
Mambo ambayo yanatembea katika ulimwengu
The stuff that are going along the world,
yana visa sana Wakristo.
they are focusing on Christians.
Mambo ambayo yanakuwa kwa sasa katika ulimwengu, sio Wakristo ndio tuko vize, lakini Wakristo tusimame.
Stuff that are happening in this world, we are the focus. But stand up as Christians.
Tutasimama, Mungu atakuwa pamoja nasi, atatuwezesha na kuweza kutusaidia kutoka katika usingizi.
If we stand, the Lord will be with us. He will strengthen us and make us more than a conqueror. If we wake up from our sleep, as you are sleeping, as you are sleeping for many days, this is your time to wake up.
Wewe ambao ulikuwa ushakulala, wewe ambao umekwisha kusinzia siku za mingi, muda ndio huu wa kuweza kuamka. Kazi ulikuwa unafanya katika kanisa, simama tena, usitafutie muda.
What you are doing in the church, stand again and you are praying 5, 6 days.
Ulikuwa ukiomba siku 5, siku 6, lakini hata siku hii dakika moja huwezi kuomba.
But today we don't have 1 minute to pray.
Ni shetani amekwisha kutia mbegu ya mbaya ndani mwako.
The devil has sown a bad seed.
Ulikuwa ukisaidia watu na kuweza kuwapatia kila kitu, lakini kwa siku leo huwezi pata hata kopo ya maji, na hautaki kuona kama umepoteza kitu kidogo katika maisha yako.
You are helping people. But today you cannot even help anyone. And you don't want to recognize that you lost something.
Hauone kama mtoto wako amekwisha kukufa.
You don't want to recognize that your child is dead.
Yaani huduma ambayo Mungu ametenda ndani mwako, ambao umehitajika kuweza kuikeshea.
What the calling that the Lord has put within you, you are going to watch over it.
Maisha ya Kikristo, imani yetu ni kitu ya kukeshea sana, haiko kitu ya kuchezesha Wakristo.
Your Christian life, our faith, you are going to watch over it. Don't play with it.
Mungu atusaidie.
And the Lord help us.
Tutaona tena mtu mmoja ambaye alilala.
There is another guy who slept
Ukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 10 na mstari wa 9.
in the book of Acts, chapter 20.
Utasoma kitu gani mtumishi huyu? Tusijue kama kuna mtu ana Biblia sasa, tusome tusipite pite hivyo.
I don't know if there is anyone that one who is this
Tusome ndugu ya hii habari ya mtumishi wa Mungu Eutiko.
about the man of God,
Matendo sura ya 20 mstari wa 9.
Acts chapter 20, verse 9.
Soma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kijana mmoja jina lake Eutiko ameketi kwa dirisha, akashindwa kwa usingizi. Angali Paulo akipoendelea na maneno yake, akaanguka toka chumba cha juu, akanyanyuliwa, naye amekwisha kufa. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Let the Lord help us.
Hii habari ni ya mtumishi wa Mungu Eutiko.
News about the man of God, Eutiko.
Na wakati amekuwa katika mtumishi Petro Paulo akihubiri,
As the man of God Paul was preaching,
kama utasoma pasaji yote hiyo, tunaona kama nyumba hiyo ambayo neno la Mungu lilikuwa likihubiriwa ilikuwa ni orofa ya etaje tatu.
if you can read the whole chapter, the house they were preaching the gospel. It was a building,
Na katika orofa hiyo tatu kulikuwa chumba huko ambapo Petro Paulo alikuwa akikaa.
and that building is 3 levels. There was a room where Peter was preaching.
Na wakati akihubiri, kwanza ukasoma mzuri, utaona kama katika nyumba hiyo kulikuwa watu wengi, na watu wengi walikuwa na kila mtu alikuwa na nafasi ambayo anaonekana.
And then he was preaching. If you can read very well, in that house, there are many people. And everyone has his own spot.
Ni kwamba huyu mtumishi Eutiko naye alikuwa ndani ya chumba hicho, na watu wote wakati wanaonekana katika chumba hicho, hakuna mtu alikosa nafasi.
This man of God that was in the same room. And they were sitting in the same room. No one was standing.
Lakini mtumishi huyu Eutiko alienda akasinzia wapi?
But this guy, where was he sitting?
Akakaa katika dirisha, na hapo ndio akakaa ili kwamba apatie neno la Mungu.
He was sitting close to the window so that he can listen to the word.
Bwana tusaidie sana.
And the Lord help us.
Na wakati mtumishi Petro Paulo tafadhali akihubiri neno la Mungu, tunasikia kwamba alihubiri saa mrefu sana.
And the man of God Peter, as he was preaching the gospel, we heard that he preached for a long time.
Wakati ameombea sana mrefu sana, huyu mtumishi ambaye amekaa katika dirisha, tunasikia kwamba alifanya nini?
As he preached for a long time, this man of God was sitting along beside the window.
Alisinzia.
He was sleeping.
Na wakati amesinzia, bahati mbaya usingizi ukamubeba sana na akaanguka,
As he was sleeping, with the bad chance, he found a deep sleep and he fell down.
na switi yake ilikuwa ni mauti.
And And at the end he died.
Na wakati wameona mtu amekufa, watu walianza kupanikia, watu wanaanza kimbia huko na huko.
And after his death, now people was panicking. People was running.
Na mtumishi Paulo ambaye alikuwa akijaza nguvu za Mungu, ambaye alikuwa akihubiri injili ya Bwana, alishuka na akasema mtu huyu uhai ungali ndani mwake.
And the man of God, he was full of the power of the Lord. He was preaching the powerful message. He came down and said, this man, he still have breath in him.
Bwana asifiwe sana. Ninakwambia mtumishi wa Mungu, kuna watumishi wengine ambao wanaona negativity tu.
I tell you, man of God, there are other men of God, they are always negative.
Wakati anaona problem kidogo inakuja, yeye anadhania kama kweli mambo dunia imeisha, na ndio anaanza kupanikia.
If there is a little bit problem, and for him it's died, and he starts panicking.
Lakini ninaomba tuwe na roho kama vile mtumishi Paulo ambaye aliona tofauti na kitu watu wengine waliona Eutiko.
I would like you to have a heart like Paul. It was different from what other people saw.
Watu wengine walimuona kama amekufa, lakini yeye aliona kama uhai ungali ndani mwake.
They found out that he was dead. But for him, he saw life in the body.
Bwana asifiwe sana. Na kwa kufikia wakati huu, wakati Petro na Paulo anamwamsha, na Paulo anamwamsha anamfufua, tunasikia kwamba mtumishi huyo akaamuka tena akakuwa na uhai, akapata uhai mpya.
At this time, when he was woken up by Paul, and he was resurrected, he woke up again and he woke up.
Lakini napenda tujue mambo kidogo katika habari ya mtumishi Eutiko.
I would like to consider something in his First of
Hiyo ya kwanza, jambo la kwanza ambalo linahusika kanisa sana.